Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo tukafahamu kuhusu Dragonfly, chombo pekee cha NASA kitakachoingia sayari ya Mars na kurudi mpaka duniani tena. Dragonfly being the only NASA spacecraft that will touch Mars land and then return back to Earth. Dragonfly. Chombo hiki kitakapotua katika sayari ya Mars kitafanya uchunguzi katika udongo mahali kitakapotua, kitu wanaita soil analysis. Hakitaishia kufanya uchunguzi wa udongo, badala yake pia kitachukua udongo sample, kitazipakia au kitaziweka katika sehemu maalum ambapo kitarudi nazo duniani kwa ajili ya watafiti na wanasayansi pamoja na wataalamu wa miamba na udongo walioko duniani waje wazipokee sample za udongo, soil sample, ili waweze kuzifanyia utafiti, wazifanyie research, waone kikamilifu udongo wa ardhi ya Mars uko vipi, una contain madini, element na nutrients gani, waweze kujua kwa kina kuhusu udongo wa ardhi ya Mars, ambao pia utawapa mwelekeo kama udongo huo huwa unapokea unyevu au mionzi ya aina gani, au kama kuna viumbe huwa wanakanyaga, au kama kuna asili ya matetemeko ya ardhi na kila namna. Ndivyo wanavyofanya na ndivyo watakavyofanya wanasayansi kutoka NASA, North American Space Administration. Baada ya chombo hicho kuchukua sample na kila kitu, kitaanza kurudi duniani, kitarudi mpaka duniani. Like video na subscribe, lakini muhimu tuachie maoni kuhusu.